Niwaambie wale wote ambao tunashughulikia jambo hili, kila mmoja kwa nafasi yake. Kwa hiyo tuligawana majukumu. Nirudie tena, kila mmoja awajibike kwenye eneo lake, na kila mmoja anapofanya jambo hili, anapotekeleza wajibu wake, ahakikishe kuwa hatukosi sifa kwa yeye kushindwa kutekeleza wajibu wake. Hili ni jambo muhimu sana, si tuwajibike. Tulikubaliana swala AFCON halina mjadala. Faida tutakayoipata ni zaidi ya malipo tunayolipia viwanja. Psychologically kama nchi tunataka kuwin matamanio ya wapenzi wa michezo nchini. Maendeleo ya michezo tupofika ni pazuri sana. Kwa hiyo kadri tunavyokwenda, tunavyoendelea, tunajiona tuna sifa. Zile sifa sasa tunapata ofa ya kuleta michezo, lazima tuhakikishe tunakamilisha vitu vingine, ile sifa ikamilike, motivation ya wachezaji, mashabiki, viongozi wa serikali iendelee, alafu ndio tunaendelea vizuri. Tutapata vitu vingi kupitia hili. Na baada ya michezo tutabaki na viwanja viko kwenye standard ambavyo nchi za wenzetu walishapita hatua hii mapema sana. Tukishindwa hapa, Watanzania hawatatuelewa. Kwa hiyo hakikisheni hatupate adhabu na Watanzania wapenda michezo kwa ati mtu mmoja kutotekeleza jukumu lake. Tunaelezana, moja afanye moja, mbili, tatu kwa wakati huu. Unaitwa kwenye mikutano, ufiki, kazi ufanyi. Kila mmoja aone ana nafasi muhimu kufanya kazi hii. Sasa leo tumeachana majukumu pale kuweka pevu kwa haraka sana kabla ya tarehe 25 pale pawe pamekamilika. Tunajenga wakati gani? Usiku, mchana, na nyinyi mnaweza, tumeona maeneo mengi na tumefanya kazi na nyinyi sehemu nyingi, mnajenga usiku na mchana kukamilisha hizi operation zetu, ikiwemo na hii. Hii ndio tutafanya kama operation. Tujenge kwa standard, papendeze, weka pave na maeneo mengine usafi kama vilivyoanza kusafisha kule maudongo, eneo lile liwe smart. Lazima tuwajibike kila mmoja, na hasa wale ambao wamepewa jukumu la kuiwakilisha SUMA kwenye usimamizi wa viwanja, kila mmoja awajibike.